Utalipia ushuru.
Huwezi inherit.
Na ukikataa kulipa, kama kuna mtu nyumbani hata kukula samaki hawezi, kukula omena hawezi. Huyu mtu anakula mboga bila hata nini, bila hata chumvi.
Yes.
Na unamwambia alipe ushuru ya shamba.
Hey.
It means anaenda na shamba yake.
Hey. Hey. Hey.
Ruto must go.
Nataka kumwambia Ruto hivi
Hey.
Mimi nakasirika na Ruto.
kidogo. Nataka kumwambia Ruto hivi.
Hey.
Ruto, utuone ni macho ya huruma.
Yes.
Na Wakenya wazee coming 2027 hatutaki kuona wazee kwa line kupanga line hata wanapiga kura.
Yeah! Just the power! Just the power! Just the power! Yes.
Wazee wakae kwa nyumba.
Tunasema, namwambia mamangu Nyalego hivi.
Yes.
Kama Mungu atakujalia 2027, mama usipige kura.
Yes. Yes.
Mama ameshaona stress ya kutosha.
Yes.
Waachie mtoto yake ni songa songa.
Yes.
Pige kura.
Yes. Yes.
Sitaki tunaenda kama young generation hii.
Yes.
Tuko na uchungu na Ruto.
Kabisa.
Mtu kama mimi sasa mtu akaniweka mijengo na niko na kilo 54. Nitabeba mawe ya.
Aje, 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 aje.
Nasema niko na kilo 54.
Hey. Hey.
Alafu naenda kubeba mawe 9.
Ai.
Na engineer anataka nibebe mawe 2 nipate pesa.
Ai.
Eh? Nikirudi niko na shughuli ya na mama.
Hey.
Huyu ni Ruto ananiua mapema.
Na bado kuna tax. Hey.
Na kwa hii pesa ya mijengo Ruto anataka tax.
Hey. Ai.
Kuna swali? Hebu uliza, tunataka kwenda.
Okay, wana Gen Z, niko na swali.
Yes.
Nimeona hapo social media kwa X platform ambaye ni former Twitter.
Yes.
Nimeona wana Gen Z mmekusanyika sana, mmekusanyika sana na mmeanza kuunfollow au majamaa. Mmeanza na Ruto. Ruto is in the front line.
Yes.
So according to me nawauliza, how is this going to affect Ruto? Kumunfollow kwa social media platform na kumreport.
Sawa.
Thank you.
Na asante kwa hiyo kitu umesema.
Yes.
Kwanza kabla ni proceed, nataka kumwambia wa vijana, ukijua
Yes. Yes. Yes.
wewe ni kijana mdogo, ulikuwa na follow Ruto, ulikuwa na follow MP anapiga yes, unfollow yeye.
Yes. Yes. Hapo, hapo, hapo.
KRG kwanza.
Yes.
Na very soon, si lazima tuende kwa barabara.
Yes. Yes.
Na kuna methods mingi za kuua rat.
Yes.
Tunaweza kaa chini tuseme sisi kama vijana, sisi kama vijana, hakuna vitu tutanunua.
Yes. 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 Hey, hey, boycott.
Tutaboycott vitu mingi sana.
Yes.
Tunaweza decide hata useme hata hiyo Kenya Premier League hatuchezi.
Hey, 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 hey.
Tunaweza decide tuseme hata hiyo Olympic wanaenda mwezi wa 8 hivi, waende na wazee na tuendi.
Hey. Hey. Yes. Yes, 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 yes.
Ama Ruto akimbie na bibi yake.
Oza.
Yes, hiyo hiyo.
Sikudanganyi.
Yes.
Yes, akimbie na
Saa hii tuko tunaweza decide tuseme hivi.
Yes.
Nasema hivi kwa wale ambaye wanasomanga.
Yes.
Tunisia walitoa president yao aje?
Yes.
Si lazima hawakupigana.
Yes.
Ilikuwa unatoka asubuhi, unabeba chakula yako, unaenda kukaa CBD.
Yes. Yes.
Tunakaa tu chini hivi.
Yes.
Kama una chakula na mwambie mwenzako karibu kula.
Yes. Yes.
Mpaka ile siku Ruto atatoka.
Yes. Yes.
Na tulipi tax.
Yeah.
Bwana, sisi ndiye tuko majority hapa Kenya.
Yes.
Bana, Ruto ni mmoja. Na Gachagua wake.
Unasikia?
Yes.
We are the majority people in Kenya.
Yes. Gen Z.
But huyu jamaa akona udanganyifu mingi sana.
Yeah.
Ulisema kuunfollow Ruto itasaidia aje?
Yes.
Wewe ni mtu wa media. Sasa ni kuunfollow. Unasikia poa, unasikia vibaya?
Vibaya, vibaya.
Wewe ndiye umejibu, si mimi.
Yes.
Ni kama kwa nyumba umezaa watoto 20 na moja amekufa.
Hey.
Utakuwa na furaha?
Hey, uta matanga.
Ndiye kama Ruto.
Yes.
Tulianza kutoka.
Yeah.
Tulianza kutoka.
Yes.
Na tutatoka.
Yes.
Na tunatoka.
Yes.
Na tunaenda.
Yes.
Na nataka kumwambia Wakenya hivi.
Yeah. Yeah.
Very soon tutaform party yetu.
Yes. Yes. Just the power. Just the power. Just the power. Yeah. Yeah. Oh.
Nataka kumwambia wa vijana hawa kuna qualities zote.
Yes.
Wako na qualities zote.
Yes.
Kusoma wako sawa.
Yes.
Kila kitu wako sawa.
Yes.
We are going to form our party.
Yes. Baba Wido.
Kwani nini? Sisi wajinga, si werevu.
Sisi si wajinga.
Yes.
Yes.
Tukiform party yetu, tukanyagane tu 27% yetu.
Yes.
Tumushinda.
Yes.
Si ndio hiyo?
Juu unajua mimi nikisimama, wewe usimame, mama yake atakupigia kura. Mama amechoka, baba yake amechoka, kuka yake amechoka, Susa amechoka.
Yes. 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 Yes.
Kwani Kenya ni ya mtu mmoja?
Yes.
Mr. Songa Songa, niko na swali. Leo vile president amekuwa Nyahururu, tumeona Gen Z walijaa, walikuwa wamekuja waingia kwa Nyahururu kwa ACK, lakini kidogo kuna wenye walizuiliwa na kuna wenye waliingia kwa kanisa ndani. Alafu vile church service iliisha, tumeona nini anaitwa Bishop Ole Sapit. Bishop Ole Sapit alichukua microphone akahand over direct kwa deputy president. Hakukuja akapea politician wengine hao. Unadhani kama angepea politician wengine hao wange expose, wangeanza kudefend mambo ya finance bill venye walipiga yes, vita itoke? Kulingana na wewe kivyako kama mchanganuzi wa siasa una yapi ya kusema?
Unaona, kwanza Ole Sapit ni baba ya mtu. Mtoto ya Ole Sapit alikuwa kwa maandamano.
Yes. Of course. Unajua.
Ndio hiyo alikuwa alikuwepo.
Yes. Yes.
Unajua mahali tunachukua naye advantage.
Yes.
Na ni hivi, nataka kumwambia agency kitu moja.
Yes. Yes. Yes.
Saa hii sasa we are free kwa hiyo party, sisi wote.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Utakuja pale ndiye registiwe, unasema kazi baba yako anafanya.
Yes.
Kama baba yako ni karao, wewe ndio unakaa mbele.
Yes. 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 Yes.
Kama baba yako ni polisi unakaa mbele.
Kama baba yako ni polisi, unakaa mbele.
Yes.
Akikupiga risasi amepiga mtoto yake.
Yes. Hapo. Hey.
Na bado na repeat.
Yes.
So Mr. Songa Songa, unamaanisha nyie kama Gen Z mmeamua kila mtu professional anafanya ndio mtakuwa mnapea mtoto wake
Saa hii sasa tutakupanga. Unaona pale watu walikuwa wanaenda tu maandamano.
Yes.
Sasa tunaleta idea tofauti tofauti.
Yes. Yes.
Sasa tunataka kupanga hii kitu mbele, katikati na nyuma.
Yes. Yes.
Unaona? Hawa MPs wote wako na watoto.
Yes.
Na watoto wao wako Nairobi University, most of them.
Yes.
kwa maandamano?
John Mbadi alikuwa analalamika mtoto yake alienda.
Yes.
Nataka kumwambia John Mbadi from Tuesday going on, mtoto ya John Mbadi ndiye anakuwa frontline.
Mm. Yes. Yes.
Mtoto ya nani?
Nakhumicha katikati.
Huyu mkubwa wa polisi IG Koome, mtoto yako ndiye anafuata ya Mbadi.
IG Koome.
Yes, yes, yes.
Unaona mtoto ya Karao, mtoto ya OCS ndiye watakaa mbele line hivi.
Eh. Yes. Yes, hapo mbele.
Na kila mtu unajua ama MPs na ama Karao anajua watoto wake.
Yes. Yes.
Ukiona mtoto yako piga risasi.
Yes, piga risasi.
Uwa mtoto yako.
Yes.
Ukimuua tutamleta wabunge pia.
Wabungei.
Yes.
Tutaleta huyo mtoto yako ashikwe huko.
Yes.
Hakuna noma.
Hakuna.
Na bado tutaproceed na nini? Na stage.
Yes.
Sasa tunataka kusema hivi.
Yes.
Wale wako form 4 wakikuja tu hivi, wakikuja kama hiki kitu bado na proceed, watakuja kujoin hii group.
Yes. Wakifunga shule.
Sababu gani? Wakimaliza shule wanataka kazi.
Wako midterm, wanakuja hii wiki.
Mtoto wa Nakhumicha, mtoto wa Oscar Sudi, mtoto wa Osoro, mtoto wa Murkomen, mtoto wa hata huyu president wetu anaitwa Mr.
Yes. Yes. Murkomen. Yes. Yes. Yes.
Ruto.
Yes.
Huyu msichana yake anapenda TikTok.
Charlene.
Salim the same road tunaenda naye kwa barabara.
By force, tunamwendea State House.
Sikudanganyi.
Yes.